Moja ya habari kubwa wiki hii ni kuhusiana na habari ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuweza kutoa kauli tata. Kauli hii ambayo Emmanuel Macron imetafsiriwa kama ni tusi ama ni dhihaka kwa nchi ama kwa viongozi wa nchi hizo za Kiafrika. Emmanuel Macron Jumatatu mapema kabisa wiki hii alikopo yuko nchini Ufaransa, kulikuwa kuna mkutano kati yake na mabalozi. Sasa kitu ambacho kilitokea ama kauli ambayo Emmanuel Macron aliweza kuitoa ni kwamba alisema isingekuwa kwa ulinzi ambao Ufaransa wamekuwa wanautoa kwa nchi za baadhi ya nchi ambazo wamekuwepo huko Afrika ya Magharibi, Western Africa. Sasa isingekuwa kwa wanajeshi ambao wamekuwa kwenye nchi hizo kwa muda wote huu, wasingekuwepo wanajeshi hao wanaendesha operation mbalimbali za ulinzi kwenye nchi hizo, basi nchi hizo zisingekuwa zinatawalika, zisingekuwa zina amani, ama zisingekuwa zina utawala na uwezo wa kujitawala ambao zimekuwa nao. Na akasema nchi hizo ama viongozi wa mataifa hayo wamekosa shukrani, na akasema kwamba bahati mbaya somo la shukrani ni somo ambalo halifundishwi. Kwa hiyo ni kauli ambayo alisema akionyesha kulaumu au kuchukizwa na kile ambacho kimekuwa kinaendelea huko Afrika ya Magharibi, na ni si kingine bali ni wanajeshi wa Ufaransa wamekuwa wanafurushwa ama wanaondoshwa, nchi nyingi wamekuwa hawataki. Na hili lilianza pale kipindi ambacho tunaona nchi kama Burkina Faso, Mali palifanyika mapinduzi ambako wakawa wameingia viongozi hawa wa nchi za kijeshi. Sasa viongozi wa nchi hizo ikiwemo Burkina Faso na Mali wakawa wametangaza kwamba hawataki tena uwepo wa vikosi vya Ufaransa ndani, pamoja na nchi ya Niger ambayo nayo kulikuwa kuna vikosi vya Ufaransa, lakini ambao walikopo tunafahamu kwamba Ufaransa pia ndio ambao walikuwa wanafaidika na uranium ambayo imekuwa inapatikana huko nchini Niger. Lakini pia Marekani pia alikuwa ana base pale ama kambi kwa ajili ya drone. Sasa baada ya viongozi hao kuingia, nadhani wakawa wameangalia na Ufaransa wakawa wamesema iweze kuondoka kwenye nchi zao. Sasa ni kama hali ile ikawa imeendelea kwenye mataifa mengine, kwa sababu majeshi ya Ufaransa hayakuwepo hapo tu. Majeshi ya Ufaransa yako nchi nyingine tena, huko mashariki, huko Afrika ya Magharibi, nchi kama vile Chad, nchi kama vile Ivory Coast, nchi kama vile Senegal, kote huko majeshi ya Ufaransa yalikuwepo na yameendelea kuwepo tangu enzi za ukoloni. Hii kauli ambayo Emmanuel Macron ameitoa kipindi hiki ambacho majeshi hayo hayatakiwi, inafahamika kwamba nchi ya Ivory Coast siku kadhaa zilizopita nao majeshi hayo yametakiwa yaondoke, na hivi tunavyoongea vikosi hivyo vimeshaanza kuondoka kwenye nchi hizo, na watu wameshangilia, watu wamefurahia. Na unaweza ukaona katika nchi hizi kama Mali, Burkina Faso ambazo ndo zilianza kufanya hatua hiyo, wenyewe wakaamini kwamba baada ya kuwaondoa sasa wanajeshi wa Ufaransa, wamesema kwamba hawaamini wao katika harakati za ulinzi dhidi ya ule unaosemekana ni ugaidi. Na kuna baadhi ya muda walikuwa wakituhumu kwamba pengine nchi hawa ambao wamekuwa wanafanya hivi vikosi vya uasi vizidi ni nchi hizo hizo ambazo zimekuwa zinadai kwamba zipo kwa ajili ya kuwaondosha hao magaidi. Kwa hiyo sasa wao wakawa wameingia makubaliano na Warusi ndio ambao waweze kuprovide ulinzi ama waweze kufanya ulinzi kwa kusaidiana na majeshi ya nchi zao, kwa sababu wao bado wanakuwa wana ile capacity ya kuweza kupambana na vikosi hivyo vya ugaidi na mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo sasa Emmanuel Macron alichokidai kwamba huo ulinzi ambao amekuwa anautoa ndio umefanya nchi hizo ama viongozi hao wameendelea kusalia madarakani na nchi hizo kutawalika. Sasa hii kauli ndio kauli iliyoleta kizaazaa na viongozi wengi wameonyesha kuchukizwa, hasa nchi ya Chad ambao tayari walitoka hadharani na kuongea. Lakini pia nchi kama vile ya Senegal tunaona kwamba Sonko ambaye anakuwa ndio waziri mkuu wa nchi hiyo ameongea na akasema kwamba anasahau Emmanuel Macron kwamba isingekuwa kwa wanajeshi wa nchi za Afrika na unamaanisha katika makoloni yale ya nchi hizo ikiwemo Senegal na nchi nyingine hizo ambazo sasa hivi anasema zinakosa shukrani. Anasema isingekuwa kwa wanajeshi hao ambao walilazimishwa Kuchukuliwa na kupelekwa nchini Ufaransa, na baada ya hapo wakawa mistreated, yani hawakuchukuliwa katika hali ambayo ni ya ubora ama hali ya kiheshima zaidi. Lakini pia baada ya kufanya zoezi lile la ambapo walikuwa wamekusanywa kwa ajili ya kupigana vita vile vya pili vya dunia ambapo Ufaransa alikuwa na hali mbaya. Kwa hiyo sasa walichukuliwa kule, hakupewa hadhi bora, lakini hata baada ya kuwa wametekeleza jukumu lao la kuilinda Ufaransa, na Ufaransa baada ya kupata msaada pia wa Marekani na nchi kama vile Uingereza, na upande wao ukawa umeshinda. Sasa wale wanajeshi pia walisalitiwa, yani hawakupata ile ahadi walizoahidiwa ama yale waliowatarajia baada ya nchi hiyo kuwa imeshinda. Sasa anasema isingekuwa kwa wanajeshi hao ambao walichukuliwa kutoka Afrika, basi pengine nchi ya Ufaransa hadi leo ingekuwa chini ya Wanazi, yani ingekuwa chini ya wanajeshi wa Ujerumani. Kwa hiyo imekuwa ni kauli ambayo kusema kweli imeleta sintofahamu na pengine inazidisha hasira za wananchi raia wa nchi hizo ambazo wamekuwa nazo kwa nchi ya Ufaransa ambayo imekuwepo tangu enzi za ukoloni kwa zaidi ya miaka 60. Unaweza ukaona Chad wao wakasema kwa miaka yote hii hata baada ya Ufaransa kuwa yupo, wao waliendelea kuwa na changamoto nyingi tu ikiwemo za kiulinzi, na katika changamoto hizo Ufaransa yeye hakuwa na mchango wote zaidi ya mashirikiano. Ufaransa alikuwa yuko pale kwa ajili ya maslahi yake yeye, ambayo maslahi kwa taifa lake yeye. Kwa hiyo hii ndio imekuwa changamoto kubwa ambayo imejitokeza kufuatia kauli hiyo. Lakini nini mtazamo wako wewe mwana SnS? Je, unahisi kwamba uwepo wa majeshi ya Ufaransa katika nchi hizo ndio ulichangia kuwepo kuna amani kwenye nchi hizo? Hapo unaweza ukaona na ukachangia maoni yako, lakini hali halisi ya nchi hizo ni kwamba wanajeshi wa nchi wa Ufaransa wamekuwa wanafurushwa, na pengine miaka 10 ijayo hapatakuwa na mwanajeshi yoyote wa nchi ya Ufaransa.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.